Hawa ni Nillan pamoja na Tiffah Dangote, na kwa bahati iliyo nzuri pia leo Diamond Platnumz amepata kuzungumza neno lolote angalau kupitia kwenye Instagram account ya kwake Nillan. Pale kuna huu ujumbe ambao nitausogeza kwa ajili yako, lakini ikumbukwe tu linapokuja suala la Nillan basi kuna suala linaitwa Dylan, si ndio? Watu hulileta hapo. Ni kama jamii haijakubali kabisa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na mwanae Dylan, ambaye mara ya mwisho mama yake mzazi jibu lake moja tu ni kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, si ndio? So wakati Diamond Platnumz pia anaandika huu ujumbe kupitia kwenye Instagram account special kwenye page ya Nillan, kwa sababu watu wengi tumekwisha kuzoea Diamond Platnumz mara nyingi huwa ana comment sana kwenye page ya Tiffah, lakini leo kidogo imekuwa tofauti. Nadhani inawezekana pia ikawa ni ukuaji wa Nillan na mabadiliko ambayo yanaonekana. Unajua Nillan ni moja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao hawakupata bahati ya kuonekana kama wanafanana sana na upande wa familia ya Diamond Platnumz. Ndio maana kuna mshikaji pia nafikiri aliandika kwamba mimi sipendi kabisa ile unabahatika kupata mtoto halafu eti mke wako anaanza kukuidanganya mara kafanana sana na watu wa kwetu, kina anti, kina mjomba fulani, si ndio? Bana, kina bibi zangu wa kale kweli. Nasema kuna bibi yangu wa zamani anafanana naye sana mwanao, ila wewe hukubahatika kumuona, alikwisha kufariki zamani huko. Jama jama, watu wengi wamekuwa hawapendi hilo jambo, though ni kama joke, lakini kuna serious pia upo kwenye hizo story bwana. Sasa kwa bahati iliyopoa pia ni kwamba Nillan ukuaji wake umeendelea kuwa poa, lakini amekuwa the way anavyozidi kukua, ukitazama vizuri utagundua kama ndio unaanza kuona sura za watu wa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Mfano wakati mimi natazama hii picha, I think namuona sana mwanangu Momo Ricardo hapa. Kila nikitazama au vipi? So nakuwa namuonaona hivi. Kuna jamaa pia nimependa kile ambacho umeandika, unasema ukweli wa mambo utabaki kuwa pale pale. Si kweli kwamba Nillan anafanana na okay, sawa. Anasema sio kweli kwamba Nillan anafanana na Diamond Platnumz ama na watu wa familia ya Diamond. Hapana, huyu ni upande wa kwa Ivan mtupu. Lakini pia unasema hey, jamaa ameandika vitu hapa bana, inabidi nishare na wewe tuweze kuenjoy, si ndio? Lakini pia unasema ikumbukwe tu hata mzee Abduri tulisema ni babake Diamond Platnumz kabisa, kwa sababu ukimtazama pia anafanana sana na Diamond Platnumz kuanzia mdomo, sura na vitu vingine, lakini baadaye tukaja kuambiwa kwamba yule si baba yake. Kwa hivyo kuna namna tu unaweza kulileti vitu kwa sababu kitu kingine maybe hukifahamu sana. Sijui kama umemuelewa huyu jamaa nyie. Kuna sema anasema hata ukimtazama mzee Abduri pua ni Diamond Platnumz mtupu, lakini Simba mwenyewe amekuja kusema baba yake mzazi ni mzee Nyange ambaye tayari alishafariki huko kitambo. So Diamond Platnumz ni mtoto kutokea huko Morogoro ambako mzee Nyange ndio anawakilisha. Kwa hivyo unanielewa sijui hapa wewe ndugu yangu mtanza na maji au vipi bwana? Sio kesi, jamaa ameeleza hivyo. And kuna huyu pia amesema inaniumiza sana kila napoona Diamond Platnumz yule comment vizuri kwa watoto wako hao wengine, lakini vipi kuhusiana na mwanao Dylan wa kwa Hamisa Mobetto? Huyu anasema hata kama ni chuki za watoto wengine, ila hapa Simba umezidi. Nimependa kile mwanangu umemjibu mwenzio hapo, anasema hamjui tu inavyoumiza. Na Diamond Platnumz ana ushahidi huenda ama na uhakika mkubwa tu kwamba Dylan ni mtoto wa mtu mwingine. Sasa wakati unatazama pia picha za Dylan pale, unaweza ukaniambia kama umuone kabisa Diamond Platnumz. Mimi nadhani njia pekee iliyokuwa inaweza kumsaidia Hamisa kuthibitisha pia kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz ila sio Hamisa tena bana. Nafikiri kwa Diamond sasa. Nafikiri kulikuwa na haja ya Dylan kuwa na mdomo kama Diamond Platnumz. Sina maana mbaya katika kukosoa uumbaji, hapana, lakini nimeona kama jamaa hiyo ndio kigezo kikubwa ambayo anaitazama na watu wengi wanathibitisha pia. Ili wewe uonekane ni mtoto wa Diamond Platnumz, cha kwanza watu wanahitaji sura iwe inafanania fulani hivi, hasa sehemu za midomo, si ndio? Sawa bana. Evo umesema Diamond Platnumz watoto wamekuwa sana, sasa itakuwa ni vile wanakupenda, yani ingekuwa ruhusa ni yangu ungeishi nyumba moja na hawa watoto, ingekuwa inapendeza ile kinoma noma kabisa yani. Wewe umemshauri pia Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account page ya kwake Nillan. Tiffah pia yuko hapa. Hizi ni picha kadhaa ambazo amezishare kwa siku ya leo.
And of course pia ukuaji ni wa kwenda kabisa, binti kakua, lakini pia kijana yetu Nillan, yeah, yuko pale amekuwa sana. Hawa watoto wamekuwa na speed fulani hivi kwenye ukuaji. I don't know kwa nini. Ingekuwa watoto wengine ningesema ni kwa sababu watu waoni sana kwenye mitandao huku ya kijamii, lakini hii ni tofauti kidogo kwa sababu ni watoto ambao tunawaona mara nyingi kwenye mitandao. Yaani kama watachukua one week hawapo kwenye mitandao, siku wakipostiwa hapa ukuaji unakuwa ni wa maana kabisa. Bana jamaa unasema Diamond Platnumz jipange bro. Ulienjoy sana na dada zetu. Oe, una maana gani mwanangu? Kwenye Instagram account ya kwake Tiffah nimeona Uncle Shamte pia babu huyu ame share emoji za makopakopa kwa Tiffah pale, ambapo Diamond Platnumz kwa upande wa Tiffah leo hajaandika chochote, lakini Uncle Shamte Ankali yeye ame share pia makopakopa. So it's just like wamebalance au vipi bwana? Babu ka comment, lakini baba yakachagua side ya Prince Nillan. Wewe unasema umeona leo kamekuwa Kanilan na kanafanana, kameanza kuwa na sura kama ya watu wa kwenu. Diamond Platnumz eti leo ndo unajitia kidogo, una comment huku. Mbona ulikuwa hupendi kuandika chochote kwenye hii page ya Nillan? Ulikuwa unabagua wewe bro. Yeah. Sawa bana, nimependa kile ambacho mwanangu umeandika kupitia kwenye Instagram account ya Nillan hapa. Nillan alishare ujumbe pia. Okay, Diamond Platnumz kaja kucomment hapa akimwambia handsome, kwa maana ya anamaanisha wewe ni handsome boy. So growing up good na nini. Diamond Platnumz akasema handsome na akampa crown ya uking pamoja na emoji ya kopa. Hizi ndio vitu ambazo Diamond Platnumz pia yeye amezishare na ku comment kwenye page ya kijana wetu wa kuitwa Nillan Silverson. Da, wewe mwanangu umenifurahisha sana. Wewe umeenda ku comment hapo namwambia Diamond Platnumz bro, naomba nigie 5,000. Umetia na nambari yako ya simu hapo. Oi. Watu wanaamini ingekewa huenda zikatokea. Si unaona kuna dada aliomba cherehani kwa Mheshimiwa Rais na ameipata. Pendo umesema Diamond Platnumz simba mdogo huyu, mtoto ni wako bro, huna janja janja. Jaden Barton umesema kazi kuomba. Jamaa anasema kazi kuomba hela tu, kuoga ah. Kids umesema wadota, Mwenyezi Mungu akaendelea kukulinda. Haya, team Tiffah mko wapi? Njooni hapa da, kumbe mshagana mpaka timu. Haya bwana, eti team Tiffah. Bana, anasema nendeni pale mkagonge like jamani kwa team Tiffah Dangote. Hivyo tu. So Diamond Platnumz pia ametisha kihivo. Era hii ni familia ya Simba lenyewe la Madangote au vipi bwana? Binamu yako hapa, mimi ni Samba SAMBA. Mida hii hapa I think nimeruhusiwa mie ku sign out, but I will be back baadaye baadaye hivi tutakuwa na story mob pia kutokea hapa hapa. Yes, Marjo nikirudi, lakini so stay tuned, don't go anywhere. Au vipi bwana? Asante kwa kunitazama na kunisikiliza pia.